Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Jumanne Kibera Kishimba, atafuatiwa na Mheshimiwa Latifa Juakali na Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuungana kwenye kuchangia bajeti yetu hii ya 2022 2023. Na mimi naungana na wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, baraza zima la mawaziri na kamati ya bajeti. Mheshimiwa Spika, niendelee kulia kwa kilio kwa ajili ya tatizo kubwa kwenye mji wangu wa Kahama, hasa barabara. Mheshimiwa Spika, mji wangu wa Kahama ukiondoa mji wa Mwanza, mji wa Kahama ndio unaofuata kwa ukuaji wa haraka na maendeleo na kibiashara, na serikali anakusanya mapato. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha tuongezee pesa kwenye eneo hilo ambalo wananchi wetu hasa kwa barabara. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, maelezo ya bajeti yalikuwa mazuri sana. Lakini kwa wananchi wa kawaida mara nyingi wanatarajia vitu ambavyo vinawagusa. Kwa hiyo ilikuwa inafika mahala mkiwa mnaangalia, wanaangalia wanaona mbona haendi sawa, haendi sawa, lakini alipofika kwenye suala la kuondoa karo kwa form 5 na 6, wananchi nafikiri hapo waliona, lakini huku kwingine kwenye H code sijui nini ilikuwa ngumu sana kwa wananchi. Kwa hiyo tripu nyingine labda wajaribu kidogo kuipamba bajeti ili wananchi waifili ile bajeti hasa wa hali ya chini. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kweli wabunge wengi sana humu wameendelea kulalamika kuhusu upotevu wa pesa, lakini wanaolia sana wakati tunalalamika ni wananchi. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kwamba pesa zote tunazokusanya trilioni 2 kwa mwezi zinatoka kwa wananchi 100%. Na sisi wote humu ndani ni waajiriwa na serikali imeajiriwa na wananchi hao. Sasa wanachojaribu kujiuliza wananchi, kwa nini serikali haitengi 10% baada ya kupata trilioni 2 ili pesa hizo ziende kwenye matibabu, Mheshimiwa Spika, na dawa? Na suala la matibabu, Mheshimiwa Spika, serikali itake isitake, tukubaliane lazima liwe bure. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, wewe ni mchungaji wa ng'ombe na haikatariki mchungaji kula vizuri, lakini inapofika kwamba sasa hivi mwenye ng'ombe anaumwa, unamwambia haiwezekani bwana, ngoja ng'ombe zangu ng'ombe zizae kwanza ndio wewe utibiwe. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Isikwepe serikali, na serikali haina research kwamba kama itatibu watu wake bure, ina research kweli kwani kuugua kuna ratio Mheshimiwa Spika. Kama tumesamehe watu kusoma bure mpaka sekondari, tunakopesha university, unakataa kwa nini kuwatibu watu wako bure? Manake kuugua huwezi kuwa huumwi ukaenda hospitali. Huwezi kwenda kuchoma sindano kama huumwi. Kwa hiyo hakuna research yoyote ambayo serikali inayoonyesha kwamba kama itatibu watu wake bure, Mheshimiwa Spika, serikali itafilisika. Haiwezekani. Itenge 10% Badala sasa hivi tunatenga hela zinaenda kuliwa, wananchi wanaona tunalalamika kwenye TV, tunalalamika wabunge, tunawanyima kwa nini dawa? Lakini serikali ni ya nani? Serikali ni ya wananchi. Mheshimiwa Spika, inawezekanaje ukamnyima mwenye mali ukamnyima matibabu kweli? Anakwenda hospitali. Hali ya maisha, Mheshimiwa Spika, baada ya vitu kupanda, hali ya maisha ni mgumu sana. Leo gunia la mahindi, Mheshimiwa Spika, ni shilingi 100,000. Mchele ni shilingi 2500. Atapata wapi huyu mtu hela ya kwenda kutibiwa bei ya dawa? Serikali haiingilii bei ya dawa. Wote tunaingilia bei ya mafuta, tunaingilia bei ya simenti. Serikali imewatelekeza watu jamani kwenye matibabu. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliangalie kwa makini sana swala la matibabu. Hali ni mbaya sana. Mheshimiwa Spika, ni vizuri wakati mwingine tuwaombe na serikali watoe takwimu zinazoonyesha kwamba watu waliofariki pale hospitali kwa kukosa pesa ya kununua dawa ni wangapi, ili hata tunapokuja kulalamika na serikali iwe inapata. Lakini na viongozi wa dini, Mheshimiwa Spika, Tuwaombe wakati wanasali, wanasalia maiti, waeleze marehemu huyu Mungu alimpenda, lakini alifariki hospitali akiwa hana hela ya kununua dawa. Na marehemu huyu Mungu alimpenda, lakini alifariki, madaktari walijitahidi kwa kila uwezo, lakini Mungu akampenda zaidi akaenda. Kusudi iwe wazi, Mheshimiwa Spika, kwa upande huo Mheshimiwa Spika, watakuwa wametusaidia sana. Mheshimiwa Spika, tuongelea suala la mkaa na kuni. Kwetu kwenye majimbo yetu Mheshimiwa Spika, hasa Kahama, mkaa na kuni ndio matumizi yetu makubwa Mheshimiwa Spika. Lakini najaribu kujiuliza, ingawaje saa nyingine wanasema wasomi tusiwaulize, hivi unaporuhusu mbao ukaruhusu na gogo ukakataza kuni na mkaa, tofauti yake nini Mheshimiwa Spika? Inawezekana sisi elimu yetu ndogo, lakini wewe umeruhusu mbao na gogo na magogo umeruhusu, lakini ukakataza kuni na mkaa, inaingia kweli akilini? Je, mimi nikichukua mbao nikaifanya ikawa kuni utanikamata? Na ni kitu ambacho hakiingii akilini Mheshimiwa Spika. Ni nini tatizo hasa? Je, akiruhusu mkaa ukaenda sokoni, wananchi watapika zaidi? Kuna mtu ataamua kula zaidi? Haiwezekani. Kwa nini asiruhusu kama alivyoruhusu mbao, aruhusu na mkaa uende sokoni ili bei ya mkaa ipungue Mheshimiwa Spika? Gunia la mkaa Mheshimiwa Spika leo kutoka kwa mtu anayekata mkaa ni shilingi 10,000 porini. Ikija huku sokoni mpaka inafika kununuliwa ni shilingi 80,000. Hawa wananchi wataweza Mheshimiwa Spika? Hawawezi. Maisha ni magumu sana. Na ningeomba labda siku nyingine hizi kamati zetu Mheshimiwa Spika, turuhusiwe na sisi wabunge tupewe 150,000 tukakae Mbagala mwezi mmoja, upewe na watoto wanne, tuone kweli inawezekana, ili hawa watu wenzetu nao wao wanajaribu kupata muda wa kufikiri. Mheshimiwa Spika, ruhusu mkaa uje sokoni ili mkaa upungue Mheshimiwa Spika. Kwa kumalizia tu Mheshimiwa Spika, wenzetu wataalamu, mimi nimehudhuria kidogo kwenye vyuo, kwenye makongamano. Nilichokiona Mheshimiwa Spika, elimu yetu haiunganishi biashara, ukweli usiopingika. Hakuna mahala ambapo elimu mtu anasoma inaunganishwa na biashara. Nafikiri ndio maana unaona tukiongea tunaongea vitu ambavyo hata je mnashangaa, ila wote tunaviona. Mheshimiwa Spika, hapa ninapoongea bei ya mkaa leo duniani ni dola 1,000 ambayo sasa shilingi 2,300 kwa kilo, mkaa wa kuni. Na nchi inayoongoza Mheshimiwa Spika kwa kuexport mkaa kwa Afrika ni Namibia, ikifuatiwa na South Africa. Lakini Namibia Mheshimiwa Spika, 85% ya nchi ni jangwa. Sasa inawezekanaje nchi yenye 85% jangwa ikaongoza kwa kuexport mkaa, hii yenye 60% ina miti, inalima, ina kijani, ikazuia watu wake kula kupikia mkaa? Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Na mnunuzi wa kwanza anayeongoza duniani, wote mna simu za WhatsApp, mgugo tu, anayeongoza duniani kwa kununua mkaa wa kwanza ni Ujerumani akifuatiwa na Japani. Na hao hao ndio wanaotuambia sisi tusikate miti, na hao ndio wanaonunua mkaa. Sasa inakujaje hiyo modo Mheshimiwa Spika? Nafikiri labda wasomi wetu wajaribu kufikiria. Ni kweli inawezekana. Na ananunua Mjerumani ananunua mkaa, anaurefurbish ule mkaa, anauuza tena, yeye ni watatu kwa kuuza mkaa. Hana miti, ni watatu tena, wa kwanza kununua, watatu kuuza tena duniani. Sasa mnapo Google mnaangalia, hakuna uwezekano wa kujiuliza, yani kwamba kwa nini sisi tunazuiwa?
Mheshimiwa Kiruswa, hebu sema ni taarifa kuhusu utaratibu ama
Hapana, ni taarifa Mheshimiwa Spika.
taarifa. Mheshimiwa Kishimba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Kiruswa.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe mzungumzaji rafiki yangu Profesa Jumanne Kishimba taarifa kwamba hali ya dunia sasa hivi Inaendelea kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi na kupromote biashara ya kukata miti kuchoma mkaa sio swala rafiki katika zama tulizopo, lakini kuna mbadala, makaa ya mawe ambayo sisi Tanzania tuna akiba kubwa ya kuweza kutusaidia hata kwa zaidi ya miaka 100 kama biashara itaendelea kuruhusiwa duniani ipo, na tumeanza mkakati sisi kama Wizara ya Madini wa kuleta nchini mitambo ya kuchakata makaa ya mawe na kutengeneza makaa ya mawe ya matumizi ya nyumbani ambayo itakwenda kutuondolea adha ya kuharibu mazingira haya ambayo tayari yanaharibiwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Mheshimiwa Jumanne Kishimba, unaipokea taarifa hiyo?
Na sipokei Mheshimiwa Spika kwa sababu wasomi msifanye kama sisi ambao hatukusoma hatuna uwezo wa kufikiri. Mheshimiwa Spika, hilo tukubaliane kabisa. Maanake kinachofanyika hapa, huyu Mjerumani na Mjapani anayetuambia sisi na ndio aliyetoboa dunia, si aliyeharibu hali ya hewa ni nani? Si ndio wao wametoboa dunia, ndio wakatajirika, ndio wakatuletea sheria tena sisi. Sasa inawezekana kweli Mheshimiwa Spika? Kwa nini sisi tuzuiwe Mheshimiwa Spika? Haiwezekani watu wetu Mheshimiwa Spika kuchimba dhahabu leo, yeye ni waziri, naibu waziri wa madini, atuambie kuchimba dhahabu leo ni kazi ngumu zaidi kuliko kupanda mti wa mkaa na kukata mkaa.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, tunakatazaje sisi kwenda kwenye uchumi?
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kishimba, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Emmanuel Cherehani.
Mheshimiwa Spika, nampa taarifa mchangiaji Mheshimiwa Profesa Kishimba, TFS ambao ndo wanaongoza kwa kukamata wauza mkaa na ndo wanaongoza kwa kupakia mkaa kwenda nazo nyumbani kwa matumizi yao na familia zao. Asante sana.
Mheshimiwa Jumanne Kishimba, unaipokea taarifa hiyo?
Ya na Mungu anaipokea kwa mikono miwili Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kama tutakubaliana na maneno haya tutaendelea kuwa maskini Mheshimiwa Spika. Haiwezekani Namibia, tumuulize balozi wetu kwamba wewe Namibia ina 85% jangwa, kwa nini wanaongoza kwa kuuza mkaa na kuni? Ili atupe maarifa yale tuje tutumie sisi Mheshimiwa Spika. Sasa wao wana 80%, hawaogopi wao kweli nchi yao kuisha ikawa tupu? Sisi ambao tuna 60. Lakini Mheshimiwa Spika, hata bila kwenda shule, kuanzia mwezi wa 10 Tanzania nzima inalima mazao mpaka mwezi wa 7. Si kijani hiyo, hampati kijani. Miti iliyoko mjini imefanyiwa assessment. Baada ya mchango Mheshimiwa Spika, naomba dakika moja tu nimalizie kwamba ni vizuri mimi kwangu Mheshimiwa Spika, hapa ninapoongea TFS wakikimbizana na mtu wa mkaa. Mwaka jana nimepoteza wanafunzi wawili wa sekondari wamegongwa na gari ya TFS. Ndio maana nalia kwa uchungu kwamba haiwezekani wote tunakula chakula cha mkaa. Tatizo hasa liko wapi? Ndio hoja yangu Mheshimiwa Spika. Baada ya mchango huo Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.